Pia taarifa iliyotoka punde ya mwandishi wetu Asha Juma. Sasa katika gumzo hivi leo tunahoji, je, jamii inamlinda vya kutosha mtoto? Kujadili hilo ni naye mwanasaikolojia Bwana Jiwa Hassan, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Na kule nchini Kenya tunaungana na Beatrice Otawa ambaye ni mshauri wa wasichana wanaopitia changamoto mbalimbali katika eneo la Kibera. Karibu sana Beatrice.
Asante sana.
Nianze na wewe, si ndio wanasema wenzetu huko mbele kwamba kwanza ni mwanamke, sio?
Sawa.
Naam, sasa unavyotazama wewe Beatrice, unaona uhai wa mtoto wa Afrika Mashariki unalindwa ipasavyo?
Kwa nia yangu hailindwi ipasavyo, sababu tumelegea kama wazazi, na kuna jinsi ambavyo hata muda ambao tunawapa watoto siku hizi haipo. Tumewacha tu sisi wenyewe tuna concentrate kwa vitu kama simu, Facebook. Sasa tumesahau majukumu yetu kama wazazi, hata jamii.
Beatrice, juhudi unazofanya hapo Kibera zinafua dafu kweli ikiwa wazazi wenyewe kama unavyosema wameregea?
Zimefua dafu, sababu kama Talking Box imetusaidia sana. Wasichana wanaweza kuandika mambo ambayo wanapitia, alafu tunaenda kwao, tunazungumza nao. Na unapata kama mzazi pia ukizungumza na mtoto, mtoto ana open up, anakwambia shida zake, alafu unaona ukirudi tena for the next session, yuko tayari tena anakwambia asante, ulizungumza nami na sasa hivi nimejirekebisha kwa yale ambayo nilikuwa nayafanya.
Nitarejea kwako Beatrice, nije kwako Hassan. Kulinda uhai wa mtoto ni jambo pana sana, lakini gumzo letu limejiegemeza zaidi namna anavyoishi, anavyocheza, anavyokuwa shuleni, anavyofanya maamuzi yake na kadha wa kadha. Kwako Hassan, unasemaje? Mtoto analindwa ipasavyo?
Kwa jamii ya sasa hivi ya sio Afrika, dunia nzima, malezi ya watoto yamekuwa ni swala ambalo changamoto. Wengi tunalea tu watoto tuwastawishi. Kwa hiyo tunasema tuna majukumu ambayo tumepwaya katika malezi sahihi ya watoto wetu, kiasi ambacho anachezaje, anakulaje, anafikiriaje, wazazi wengi hawajui.
Kwa ufupi tu, hebu ninyumbulishie hapa katika kulea na kustawisha.
Yes. Kustawisha maanake mzazi anapofanya jambo lolote ili asimtenge mtoto, kwamba hata kama mzazi akiwa amekwazika na jambo lolote negative, hisia zake kuonyesha kwa mtoto ni sawa, sisi tumekwazika, lakini tunasolve vipi jambo letu, ili mtoto akaona kabisa na mimi nikikwazika na namna ya kusolve. Lakini jambo jingine la pili ni pale ambapo mtoto, baba na mama wanapokuwa na changamoto ya kipato na nini, wasionyeshe kama wana hasira kwa mtoto. Una active kwa mtoto, lazima uoneshe kama sasa hivi hali zetu ni ngumu, tupo katika mapito ya hali fulani, kijana zikuwa sawa.
Na ukiacha watoto ambao wanapatwa na matatizo kama hayo ya kuangukiwa na kuta, wapo wanaojiua.
Yes.
Unadhani ni nini chanzo cha wao kuchukua hatua hii kubwa ilhali umri wao ni mdogo?
Unajua swala la kujiua ni kutokana na swala la kutofikiria vizuri, yani unashindwa kufikiria vizuri katika jambo unalofanya. Vijana wadogo ukuaji wake wa ubongo tofauti na mtu mzima kwa sababu ya development ya brain. Hatua ya mwisho ni thinking brain ambayo mara nyingi inakuwa complete katika late 19s to 20s. Kwa hiyo fikira zake kijana mara nyingi zinakuwa ziko partial, hazijakamilika vizuri kwa sababu hajakamilika ujengekaji wa ubongo wake kuliko mtu mzima. Anaweza akafikiria jambo akaona kama jambo ni sahihi, kumbe kwake sio sawa. Yes.
Nitarudi kwako. Beatrice, sababu zinazotajwa kama chanzo cha watoto kujiua kwa namna ya uzembe, sababu zozote zinazotajwa haziwezi kuzuilika kweli?
Naam. Zinaweza kuzuilika, naamini hivyo, sababu kama wazazi tukichukua muda, uwe rafiki, uwe karibu na mtoto, utajua mtoto anapitia hili jambo ama lile jambo. Kwa hivyo naamini suluhisho tunalo sisi wazazi, sisi wenyewe.
Beatrice, nani anapaswa kumlinda mtoto huyu asikatize maisha ama uhai wake mapema?
Kwanza itaanza na mzazi mwenyewe, alafu jamii. Ndio kama wazazi enzi hizi tumewaachia watoto walimu, lakini tunasahau kuwa walimu hawa pia wana familia zao na wana majukumu. Mtoto akishaingia kwenye darasa, mwalimu unasema, mzazi unasema kuwa tosha gari hiyo, mimi sipo tena. Na, yeah.
Tosha gari. Beatrice, hebu tazama, zamani mtoto alikuwa wa jamii na mtoto akikosa jamii yoyote yule anaweza kamrudi, lakini maisha yakabadilika, ikawa mtu akiona mtoto wake amepata kuadabishwa anaanza kupayuka, hasa akina mama wanaanza kugombana. Sasa hii jamii ambayo unaitazama wewe kwa sasa bado ipo ambayo inaweza kuchukua jukumu la kumwadabisha mtoto wa jirani yake ili awe mtu mwema?
Jamii hiyo sasa haipo kamwe, kamwe, kamwe. And ingekuwa vizuri tukiregesha jamii hiyo irudi.
Lakini sasa tushaachana nayo. Ukijaribu kuweka mtoto wa jirani wako awe katika laini sawa, utaambiwa oh, wasikia wivu sababu mimi nina hiki nina kile, lakini si hivyo.
Hassan, tuje kisaikolojia, namna gani mtoto anapaswa kujengwa ili asifikirie kuchukua hatua za kuondoa uhai wake?
Naam. Sawa, hili swali ni nzuri sana na kimsingi majengekaji ya mtoto sahihi au bora yanatakiwa yaanzie kabla hajazaa mama, sio kwa namna gani baba anamtreat mama. Yaani mapenzi ya baba ya dhati kwa mama yatamfanya mtoto aje kuwa sawa. Kwa sababu development ya mtoto ndani ya mwili wa mama ni mama anakuwa na stress gani, mama anakula nini, mama anakunywa nini, yote yanamjenga akili yake mtoto.
Naam.
Kwa anapotoka pale mtoto, ile hatua ya pili ni swala zima la sisi wazazi wawili tunashirikiana vipi katika makuzi yake. Kuna kipindi ambacho mtoto anakuwa na hisia zake, anataka aonyeshe kwa mzazi mmoja, anakuwa anamsaidia sana, labda mama, baba anajitoa, baba anaji withdraw, anakuwa yuko busy sana na kazi na nini. Sasa haya mambo yote mtoto ana develop kwamba mtoto, baba ni mtu mbaya kwangu, mama ni mtu mzuri kwangu. So anapopata changamoto za upande wa wanaume anashindwa kuziexpress kwa sababu anaogopa babake, anakuwa anakaa nayo moyoni, mwisho wa siku anaweza kaifanya vibaya zaidi.
Nitarejea kwako Hassan pamoja na Beatrice, lakini nielekee kule Zanzibar kwake Zakayo Bundala. Na Zakayo, umefuatilia haya yanayozungumzwa hapa, maoni yako ni nini?
Mi maoni yangu ni kwamba tu jamii zetu kwanza, naona bado tumejisahau sana, tumezidiwa na majukumu. Nakuta mtu ana watoto watatu, wanne, watano, hawajali sana wanaye, anakuwa bize na mambo ya majukumu. Ndio maana hali kama ile inatokea, unakuta unaonekana mfano labda mama anayebaki na watoto nyumbani ndo anamjua kwamba mama ndo huyu, baba unakuta hana muda hata na watoto kwa sababu ya yale majukumu. Hatufuati ule mfumo wa maisha ambao ulivyo sasa hivi kwamba labda uangalie uwezo wako wa maisha ulivyo, upangilie unakuwa na watoto wangapi.
Zakayo, asante kutoka Zanzibar. Beatrice, kwa uzoefu wako kuishi na kuwahudumia watoto walio katika mazingira magumu, ni rahisi kiasi gani kumlinda mtoto asipate idhara kutoka kwake mwenyewe ama kwa jamii inayomzunguka?
Naam. Si rahisi sababu hao watoto wanapitia mambo. Unaweza pata mtoto yupo njiani yuaenda shuleni, hapo katikati ya nyumbani na shule, anaweza kutana na vijana ambao watakuwa wanamshawishi aende wahave ngono nao, alafu na alipwe ili at least apate hata kama ni visodo. Alafu pia kuna jinsi ambavyo hii lifestyle ya siku hizi, mtoto pia angetaka aishi maisha mazuri kama yale ambavyo wenzake wanaishi.
Anayaona. Kisaikolojia, una ushauri gani sasa kwetu wazazi, jamii na hata watoto na vijana ambao wanatusikiliza sasa?
Naam. Sasa hivi nadhani tuende kwa wazazi moja kwa moja na vijana pia kidogo. Mzazi aondoe tabia ambazo zimekuwa sasa hivi za kufanya TV programs, cartoon programs ile watoto, kwa sababu graphics effect ambazo zinaonekana kwenye games hizi na movies zina hatua za moja kwa moja kwa mtu akikwazika, anajipiga risasi, anajirusha, anajimaliza. Kwa hiyo kwa umri wake mdogo au udogoni ule, katika hatua yake I think haipo proper, anaona njia bora ya kufanya ni kujimaliza na kupata changamoto kama hizi.
Asante sana Hassan.
Kwa hiyo ni muhimu wazazi kuchukua jukumu la malezi.
Nikitazama kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, wewe Tunza Godfrey unasema ya kwamba hakika kwa Afrika Mashariki sheria zipo za kumlinda mtoto, lakini elimu inahitajika zaidi kwa jamii kuzijua haki za watoto. Mimi niseme asante sana kwako Bwana Hassan kuwa nami katika matangazo haya ya Amka na BBC. Asante sana Beatrice kutoka kule Nairobi nchini Kenya kwa kushiriki katika matangazo haya. Msimamizi wa matangazo ni Yusuf Mazim, mitamboni alikuwa Peter Mfalila, kwenye michezo Omari Mkambara, bila ya kumsahau Neema Selemani. Jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia, nami ni Regina Mziwanda.